Karibu Tuzo Online.
Hawa wasemaji wetu nao wamekuwa comedy zimepitiliza sasa. Ukimsikiza Ahmed Ally, ukimsikiza Ally Kamwe, tofauti yao sasa hivi hata uioni. Unaona comedy tu kama Mr Bean na Charlie Chaplin tu. Katika wachezaji ambao walikuwa na kashfa sio mzuri unyamani, mmoja hapo Chama, na sisi tukaingia kwenye huo mtumbwi. Hatua mwisho tukawa tunaomba msaada, tuokoeni, tuokoeni. Ndio maana mimi nanyoka leo hii usija kuniona Benjamin Mkapa, Chama kapiga faulo, nimenyanyuka na shangilia, ukasema mara moja mbona ulikuwa unamkataa? Watuzi makusudi. Au umesahau steka refu? Wa! Umesahau wewe?
Steve Desse Mukwala.
Wa! Mambo yalikopo mengi. Chama kila dirisha la usajili, kila dirisha la usajili lazima alete usumbufu.
Mka hamna imani ikapungua.
Mimi siwezi kushangaa kwa wachezaji ambao Yanga wanaochukua sasa hivi, ukija kuangalia sehemu wanazotoka namba zao sio mzuri.
Kama mlivyokuwa mnamtaka Miquissone arudi kutoka Raha
Kama Luis Jose Miquissone, yule hana baya, hana baya. Baki pale pale, wale ni wana.
Singida na Yanga.
Wale ni wana. Lakini moyoni kwangu mimi, Chama msamaha bado hajaupata. Wala nisiwe mnafiki.
Swala la kumsamehe Chama.
Hapana.
Miraji
Lakini mchezaji kama yule huwezi ukamlaumu injinia. Musa Balakonte huwezi ukamlaumu injinia. Mimi naomba yeye atarudi tu kama Harmonize afu asirudi.
atarudi kama
Afu asirudi kama Harmonize.
aendelee kubaki huko
Aendelee kubaki huko huko tu. Hiyo ziwe tete. Huyo Ally Kamwe ndo alisema una mchezaji AI.
AI Doumbia.
Yeye na ule mchambuzi wao wa mchongo ule. Mchezaji sio anapiga pasi inatambaa kama kisu na kata kona yenyewe kama on act movie. Si ndio alivyoongea?
Heri ya mwaka mpya, karibu sana. Hii ni Tuzo Online. Ni imani yangu kwamba mwanafamilia wa Tuzo Online na wajomba wote huko nyumbani mmevuka salama. Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki na huu mwaka uwe mwaka wenye heri na mafanikio. Yale yote ambayo unatamani kuyapata basi ukafanikiwe huu mwaka. Karibu sana, tunakutana tena. Ni kipindi cha usajili, stori zimekuwa nyingi kweli kweli. Kila mtu anatazama pale ambapo aliona anapaswa kwenda kufanya jambo fulani. Ni usajili ambao wengi wanasema mara nyingi hauweki nguvu kubwa, unachukua mchezaji muhimu kweli kweli kumwongeza kwenye kikosi chako. Tutaenda kuangalia wale ambao wanazungumzwa ni kweli wana umuhimu huo. Nipo na ndugu yangu Miraji, heri ya mwaka mpya, tunakutana leo kwa mara ya kwanza.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu nipo poa. Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo poa. Off kwako champion.
Mimi nashukuru Mungu umevuka salama
Nipo poa eh? Namshukuru Mwenyezi Mungu mwaka nimeuona kama jana tu. Kama jana tu cha.
Jua kali lile lile.
Jua kali lile lile. Alhamdulillah, alhamdulillah. Tunashukuru Mungu mwanangu.
Mmoja ya watu ambao wanazungumzwa sana kwa hivi sasa, unaweza ukasema ameteka hivi kwenye usajili, ni Mwamba wa Lusaka, Clatous Chota Chama.
Ndio.
Ana ufalme wake Msimbazi.
Awe.
Ana ufalme wake Msimbazi.
Unajua tuzo. Chama akija kusajiliwa, umeona unyamani, kuna risiti nyingi sana zitarudi.
Mzee tumemtumia sana.
Kwa sababu hizi bado tetesi. Hizi bado tetesi, lakini nakwambia kitu kimoja. Chama akija kusajiliwa kweli unyamani, kuna risiti nyingi sana za waandishi wa habari, mashabiki, viongozi, kuna risiti nyingi sana zitarudi.
Hasa za nyinyi mashabiki wa Simba.
Na wachambuzi pia.
Mashabiki wa Simba.
Sijui unanielewa? Bwana Tuzo, mimi siwezi kukataa maneno yangu ambayo niliongea kuhusu Chama. Tena nayakumbuka.
Anapoondoka.
Ya Chama alivyotoka unyamani, alivyoenda Yanga, kwanza nilimtakia kila la kheri na nilikubali ndo maisha ya mpira. Sijui unanielewa? Na mimi nilikubali Chama bado bora.
Anapoondoka.
Nilikubali Chama bado yupo bora. Tafuta interview zangu zote nilizozifanya Chama kipindi anaondoka unyamani. Nilikubali bado bora. Na mimi niliamini Chama atafanya kitu pale Yanga. Sijui unanielewa? Na mimi niliendelea kusimama kama mimi nitaendelea kuwa mshabiki wake namba moja kokote atakapokwenda Chama.
Mwamba Lusaka
Sijui unanielewa? Lakini sikuwa tayari Chama kurudi unyamani.
ulimkataa sana.
Yaani kokote aende nitasimama naye.
Ulimkataa sana.
Ila sikuwa tayari Chama kurudi unyamani. Kama Chama tarudi unyamani tutampokea.
Tutampokea. Kashakuwa mchezaji wetu Simba chama langu, sijui unanielewa.
Sasa bwana umerudi.
Lakini ukweli tutaendelea kuuongea. Umeona kitu gani mara moja alikuwa hakitaki Chama kurudi unyamani. Tutaendelea kuongea. Katika wachezaji ambao walikuwa na kashfa sio mzuri unyamani, mmoja hapo Chama,
Mwamba Lusaka.
sijui unanielewa, Manula, Enoki Baka, Che Malone Fondoh, umeona, Kanuti, umeona, na Chama, sijui unanielewa.
Na wote waliondoka.
Na hao wachezaji sisi tunakubali kilichoondoa unyamani sio kiwango, wala tusiwahukumu kwenye kiwango, tabia zao. Na hizo tabia tunaona kabisa walikuwa wanaihujumu yani Simba kupoteza pointi 3. Mambo yalikuwa mengi.
Mka hamna imani, imani ikapungua.
Chama kila dirisha la usajili, kila dirisha la usajili lazima alete usumbufu. Na vile vile kashfa alikuwa nazo. Umeona? Kashfa alikuwa hanazo. Kwa hiyo sisi hatujahukumu kwa viwango vyao. Tunajua hawa ni bora, lakini kutokana na hii kashfa waende. Na ilifika mbali, mimi nakwambia ukweli. Tulipata bahati, kuna kiongozi mkubwa sana alitwita pale Serena ule mwaka ambao sisi tunakula goli 5 na Yanga. Umeona? Sababu ya kutwita kwenda kutusikiliza, kwa nini tunalalamika sana, na yeye kwenda kumsikiliza, kwenda kutupa majibu kwa nini sisi yani majibu ambayo sisi tunalalamika kwenda kutupa.
Sema wao wanapitia nini na nyinyi mnapitia nini?
Mimi nilienda kwa sababu ndio vitu ambavyo mimi navihitaji vya kujenga kuhusu Simba yetu. Baba, unajua kuna baadhi ya vitu unakosa tu ushahidi, lakini tulikopo takriban watu 12.
Mlivyoambiwa maneno.
Mmoja hapo mzee wangu Masatu, ukipata nafasi kumuuliza mzee Masatu, muulize atakwambia. Mmoja hapo mzee wangu Masatu. Brother, tulihakikishiwa kweli na kiongozi mkubwa sana wa Simba. Na tulionyeshwa mpaka ushahidi.
Sasa bwana, sisi tunapitia hiki.
Ya tunapitia hiki, wachezaji hivi, wachezaji sijui unanielewa. Sasa ile kashfa mimi kwangu mimi inaleta uadui sana kwa huyo mchezaji, na hasa anapokuwa kwenye timu yangu, ndio ikaleta uadui mimi na Chama kwenye timu yangu. Nikakubali Chama aende, nikakubali Che Malone Fondoh aende, nikakubali Enoki aende. Lakini leo hii Che Malone Fondoh national team Kamerun anauasha, mashabiki wa Simba wanajifanya wajui sababu Che Malone Fondoh ya kuondoka Simba. Wakati wote tulikubaliana Che Malone Fondoh kinachomuondoa unyamani hiki.
Na mlikuwa mshachokana.
Sikatuchomesha sana shirikisho, au umesahau? Na watu walikuwa na Che Malone Fondoh kwenye kauli gani? Huyu anatumika. Ndio maana Che Malone Fondoh alivyoondoka watu waliamini kama huyu kinachomuondoa Simba sio uwezo, ni tabia zake za ajabu ajabu.
Na watu wakapongeza, bora mmefanya biashara.
Na wote wakina Aishi Manula ndio iko iko kilichoondoa unyamani. Tetesi zilikuwa nyingi na viongozi wakaenda kupiga bomu boom kwenda kutuhakikishia ipo hivi. Hiyo ndo sababu kubwa mimi nachomchukia Chama kurudi unyamani, kwa sababu naamini tabia kama ngozi. Ipo siku anaweza kujua kufanya jambo kwa bahati mbaya. Tafsiri ya mara moja kichwani ni ipi?
Kama kawaida yake.
Sasa kama kawaida yake ya, lakini kwa ubora wa Chama mimi nakubali.
Ameanza tena.
Na mimi niliendelea kuonesha kama Chama bado bora. Jean Charles Ahoua kipindi anafanya vizuri, nikasema Jean Charles Ahoua ni namba, anakupa namba, lakini kwa zile namba 10 tulizozimiliki hana hata robo ya kumfikia Chama huyu. Robo ile robo ya ubora wake hana ya kumfikia Chama. Sio, unaelewa? Kwa hiyo Chama ni mchezaji mzuri, na hata kirudi leo pale Unyamani hamna mtu wa kumweka benchi. Hamna.
Akirudi.
Hamna kumweka benchi pale Unyamani. Wala kina Morris Abraham, hamna, wakina Maema, hamna mtu wa kumweka Chama benchi pale. Hamna. Hamna. Sijawahi kumkataa kwenye ubora wake, ila tabia yake ndio inamhukumu Chama kwangu mimi.
Nakumbuka msimu unapoisha mwaka jana kabla ya kutangazwa Singida pia alivyokuwa anazungumza kwamba pengine viongozi wa Simba wafanye jambo, ulisisitiza sana bwana Chama asirudi Simba.
Kwa sababu tabia, yaani ile tabia bwana Tuzo, mimi naichukia sana kwa mchezaji yeyote, hata ukiwa bora. Mimi nitakusifia ukiwa mbali na mimi na nitaendelea kuwa mshabiki wako, lakini ukisharudi karibu naweza nikalishabikia tukio Labda Chama karudi, mimi nitashabikia matukio. Kafunga kasisi, tutazungumzia dakika 90 Chama alikuwa bora wapi. Lakini moyoni kwangu mimi, Chama msamaha bado hajaupata. Wala nisiwe mnafiki.
Swala la kumsamehe Chama
Hapana. Hapana. Hapana.
kwako bado kabisa kabisa.
Bado, bado, bado. Ila matukio tutazungumzia Chama wapi alikuwa bora.
Oh, moja ya watu ambao wanazungumza pengine sasa hivi wanatamani hizi stories za kwamba atarudi atarudi ziwe tu atarudi ni wewe.
Mimi naomba yeye atarudi tu kama Harmonize afu asirudi.
Atarudi kama
Afu asirudi kama Harmonize.
aendelee kubaki huko huko.
Aendelee kubaki huko huko tu. Hiyo ziwe tetesi tu. Sawa, tetesi zina official kwa sababu mimi nimefuatilia nimeona kweli Chama tunamhitaji kweli.
Lizungumzwalo lipo, kama lipo linakuja.
Ya kweli tunamhitaji, lakini naomba tu utokee ugumu wote asije unyamani. Basi. Ile kashfa da nimeichukia sana. Yaani nimechukia wachezaji niliokutajia. Kiukweli nawachukia sana. Sitaki kabisa warudi unyamani. Yaani Manula, Fondo, Enoki, Chama, Putin Kanuti, Sergio Kanuti, sitaki kabisa warudi unyamani.
Walikuachia
Sitaki. Kokote watapokuwepo, watapofanya bora nitawasifia. Ila wakirudi unyamani, wakifanya kitu bora tutasifia tukio, lakini kwenye moyo wangu kukunjua, hapana.
lolote linalotokea tu mnarudisha yale yale.
Hapana, hapana. Hapana, mimi sipendage yani kuongea kitu ambacho hakipo kwenye moyo wangu. Yaani hiyo ipo kwenye moyo wangu. Nitasifia tukio la Chama, kapiga faulo kamba nitasifia. Kapiga assist ya kikatili nitasifia, lakini kukunjua ile kama bwana safi tu yule bwana pale tulimchafua tu.
Akafanya jambo la heri. Karibu karibu.
Hapana. Hapana mwanangu.
Wala Miraji hataki kabisa Mwamba Lusaka arejee. Anaendelea na msimamo ule ule. Tunapomaliza msimu alisisitiza sana kwamba Mwamba Lusaka kwa aliyoyafanya Simba aendelee kubaki huko aliko. Lakini pia kuna viungo wengine ambao wanazungumzwa na mojawapo kutoka polisi ya Kenya pale, pengine tutarajie kumuona kwenye Mapinduzi ambaye tayari yupo Charles Auma na wachezaji wengine.
Ndio. Ndio.
Na mara nyingi timu zimekuwa zikileta wachezaji kwenye Mapinduzi kama platform fulani hivi inatumika.
Ndio. Ndio.
Charles Auma anataja jamaa zako wa polisi nao anataka wafanye biashara bwana.
Bado sijapata zile official. Bado sijapata zile official kama tayari tushamsajili au kaja kwa ajili ya majaribio na majaribio kapata nafasi ya Mapinduzi, bado sijapata zile official. Lakini mchezaji mzuri, umeona, na mapungufu ya mchezaji, umeona, kila mchezaji anayo. Umeona, lakini anategemea mapungufu yako ni yapi na mapungufu yako yanarekebishika. Sijui unanielewa? Kama yanarekebishika basi sawa. Umeona? Utarekebishwa unapokutana na makocha tofauti tofauti tofauti. Kwa hiyo Charles Ouma tumemuona, lakini bado hatujapata official kwenye uongozi wa Simba kama akaja majaribio, umeona, au tayari tushamsajili bado kumtangaza, lakini muda utatupa majibu yaliyokuwa sahihi, kwa sababu wapo wachezaji ambao wanaomba kwenye hivi vilabu viwili, hasa Simba na Yanga.
Sema ni moja kwa moja au majaribio.
Wanakujaga wachezaji wengi wanaomba kwenye Mapinduzi wapate nafasi, hata kama hivi vilabu havijawasajili, vipo vilabu vingine vinawaona na vinawachukuaga. Kwa hiyo tusubiri kwa Charles Ouma tutapata majibu yaliokuwa kamili, lakini ukija kumwangalia ni mchezaji ambaye yani ana uzoefu fulani hivi, kwa sababu ukija kuangalia msimu ulioisha ndo mabingwa Kenya, na msimu huu wameanza vizuri, ila sio vizuri sana, lakini wanaendelea vizuri kwa sababu hawakupata nafasi ya kuingia group stage, ndio ilikuwa malengo yao kwenye Champions League.
Kenya
Lakini ukija kuangalia kwenye ligi ya Kenya mara nyingi ina ushindani, umeona ina ushindani. Unapokuwa bora utafanya bora, unapokuwa sio bora hauwezi ukafanya bora. Kwa hiyo kwenye ligi yao bado wapo kwenye namba nzuri, umeona, wana asilimia fulani ya kuwa kwenda kutetea kombe, kutetea ubingwa wao. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye anahitaji muda na nafasi, tutaona. Anahitaji muda na nafasi, tutaona.
Umeshamuona kwenye mechi kadhaa akija akawa nazima pale na Alassane Kante Kagoma. Hapo mtu wa maana.
Nani? Charles Ouma. Ndio maana nakwambiaje, tutamuona Mapinduzi. Tutapomuona Mapinduzi ndio tutawauliza viongozi wa Simba, bwana huyu mchezaji nakwaje? Mshamalizana naye? Mbona mchezaji ana kitu afu mpaka leo tunahisi hamjamsainisha? Mbona mnataka kutupa pressure?
Watu watumie fursa.
Watu watumie fursa. Mambo vipi? Kwa hiyo swala la muda tu. Swala la muda.
Wa ndugu majirani zenu hawa. Kuna story ambazo huwa zinaibuka kama za msimu hivi. Dirisha kubwa pale Nyinyi mlimchukua Jonathan Sowah kutoka Singida, wao wakamchukua beki ya Sinki.
Ndio. Ndio. Ndio.
Dirisha hili hapa wamekwisha mtambulisha Damaro klabu ya Yanga.
Mohamed Damaro.
Ehe. Baada ya kumtambulisha Damaro, wanazungumzwa wachezaji baadhi ya Yanga wataenda kwa mkopo Singida, lakini pia Tchakei anazungumzwa kwamba anaenda Yanga.
Ndio. Ndio.
Watu wakafufua tena undugu wa Singida na Yanga kwenye biashara za wachezaji.
Ndio. Ndio.
Ni stori ambazo huwa zinaibuka mara kwa mara kwamba bwana, mbona kama
Wale wana.
mbona nyinyi mmepewa mchezaji wa bure Miraji? Mmepewa mchezaji wa bure.
Mimi nikuuliza kitu kimoja. Mchezaji gani Simba na Yanga wanataja thamani ya pesa waliomsajili?
Hawa wakamtaja hadharani.
Bwana huyu tumemsajili bilioni 1, yupi?
Hamna. Sijai kuona.
Ila zinakuwa ni nini?
Tunazungumza sisi baada ya kufichua fichua.
Ni tetesi, si ndio? Sasa abaki humo humo, wale ni wana. Kwa hiyo kama Soa si tumepewa bure, kama tumemsajili sawa, lakini Simba uliwasikia wenyewe wamesema bure.
Wao walisema wamewapa bure.
Simba wamesema sio wametoa mzigo.
Simba.
Tena tetesi kama hizo hizo unazozisikia wewe. Ulivyozisikia huku na hao sina umezisikia huku na hivyo hivyo hivyo. Wanakwambia tumetoa mzigo. Tena wengine wanakwambia labda kiasi fulani, labda kiasi fulani. Simba na Yanga watangazaji dau, ila machawa wao ndo wanatangaza madau.
Sema huyu kapita kwa kiasi hiki hapa.
Kiasi fulani, kiasi fulani. Kwa hiyo baki pale pale, wale ni wana.
Singida na Yanga.
Wale ni wana.
Familia.
Familia. Baki hapo hapo, wale ni wale ni familia. Hata kama sisi tunapataga urahisi au tunapataga ugumu, lakini baki pale pale, wale ni wana.
Ni wana. Alitakalo Yanga, alitakalo Singida.
Kwa hiyo ukienda kwa Mohamed Damaro unaweza ukajiuliza ni mchezaji ambaye hakuwa na msimu uliokuwa mzuri msimu huu toka adondoke pale Gamondi. Msimu ulioisha alicheza sana Mohamed Damaro akiwepo katika makocha tofauti tofauti. Alionyesha sana kiwango chake kilichokuwa bora, lakini sasa hivi namba yake bwa mdogo pale Gego kaenda kutia ugumu, Ali Diaucho kaenda kutia ugumu. Na ukija kuangalia dirisha dogo ni marekebisho ya dirisha kubwa. Yaani mchezaji unaenda kumchukua dirisha dogo aliyokuwa tayari. Sasa ukimwangalia Mohamed Damaro hayupo tayari, maana yake alikuwa hapati nafasi. Inakuwaje hii? Unajiuliza maswali mengi sana. Lakini hiyo isikubabaishe.
Ya kusema alikuwa hapati nafasi.
Hiyo isikubabaishe. Mchezo wa mpira una maajabu sana. Mchezaji anaweza huku asiwe bora hapa akawa bora. Sio, unanielewa?
Kawaka tofauti na ilivyotarajiwa.
Ya, mwangalie Israeli Mwenda. Simba alikuwa anapata nafasi.
Machache chache.
Sasa Yanga kaenda kuchukua mpaka ubingwa. Huo ndio mchezo wa mpira. Nimekutolea mfano mdogo sana. Kwa hiyo Mohamed Damaro dirisha lina mhukumu, namba zina mhukumu, lakini usibabaike na hilo jambo. Mpe muda na nafasi, utapata majibu yaliokuwa sahihi.
Kwa Mohamed Damaro.
Mpe muda na nafasi. Yaani muda, umeona ndo kama sasa hivi tunavyoongea. Tayari kashakopo Yanga, si ndio? Nafasi Yanga acheze. Halafu muda utaenda kupa majibu mbele yake.
Sasa baada ya kucheza muonesha nini?
Baada ya kucheza, kacheza dakika fulani, dakika fulani, dakika fulani, mechi fulani fulani fulani, majibu ni haya. Umeona kama Yanga wamepata bahati, umeona wamemchukua mchezaji ambaye hachezi lakini kwao kacheza kawaka, au Yanga wamepata hasara, wamemchukua mchezaji alikuwa hachezi na kwao kacheza lakini hawajawapa kitu. Tumeona hapa kina Celestine Ecua wamekiwasha national team mpaka klabu, lakini mchezaji kama yule huwezi ukamlaumu engineer Musa Balakonte, huwezi ukamlaumu engineer, lakini wapo wachezaji unaweza ukamlaumu engineer.
Na nilikuwa nataka nikuulize Miraji.
Yaani alicheza kamari ambayo kama hii ya kina Damaro haikutoa majibu mazuri. Kwa Boeli kule alikuwa chezi.
Kina nani haya? Tembo.
Alikuwa chezi, kaja Yanga ajitafute. Na umeona jinsi alivyojitafuta.
Kumegoma.
Sasa mona Dumbia, mona alikuwa chezi, kaja Yanga jitafute, unaona anavyojitafuta kwake. Anahitaji muda sana. Kwa hiyo ipo kamari ambayo unaamini kabisa nakula, na ipo kamari unaamini hii da, sidhani kama nitakula, ila nikila nitapata nyingi.
Itakuwa umelamba dume kweli kweli.
Yaani nikila ndo nitapata nyingi, ndo ile mchezaji achezi kama huyu akija kuwaka huyu. Umeona, na ipo kamari unasema hii mimi nakula, ndo akina Celestine Ecua.
Yaani unamchukua mtu yuko moto.
Uipo moto wala umimi. Mimi kwa Celestine Ecua na Balakonte Wala simnyoshei kidole engineer. Simnyoshei kidole.
Kwa sehemu ambazo watu walikuwa wanasema injinia dirisha kubwa amefeli, sehemu ambazo unasema amefeli moja kwa moja ni Boyeli na Dumbi.
Boyeli na Dumbia ni wachezaji ambao wanahitaji muda sana ndo wawake. Hawakuwa tayari kama tulivyoambiwa AI. Unajua wachambuzi wetu wana shida sana. Unajua wachambuzi wetu, umeona shida yao ni moja. Yaani wanaliongea neno ambalo wanalijua. Alafu hilo hilo neno wanaweza wakaliongea kwa tofauti, alafu likaja kuleta madhara baadaye. Usajili wowote unatakiwa uongelee na mazingira ya mchezaji. Chama kaenda Marekani, tunajua alichochemka Marekani, kwani alikuwa ni mchezaji mbaya? Mchezaji anaweza akaja kuchemka kwa mazingira. Sijui unanielewa? Anaweza akachemka kwa mazingira. Eden Hazard katoka Chelsea kawaka. Mbona Madrid kachemka? Lakini anayo sababu yeye mwenyewe ukimhoji aliochemka Real Madrid. Kwa hiyo wachambuzi wetu wanatakiwa waongee ukweli. Kama huyu labda Mohamed Doumbia kucheza kwa kipindi fulani ni mchezaji mzuri, lakini wachezaji kama hawa wana moja, wana mbili, wana tatu. Hapa Yanga wanaweza kupata faida, wanaweza kupata hasara. Wanatakiwa waongee ukweli, lakini wao moja kwa moja wanaenda kuongea jambo tofauti kabisa na mazingira ya mpira. Ndio kitu ambacho kinachowahukumu ya.
Wanaingia mazima
Ndio kitu ambacho kinachowahukumu. Ndio kitu ambacho kinachowahukumu.
kina
Ndio maana mimi nanyoka leo hii usija kuniona Benjamin Mkapa Chama kapiga faulo, nimenyanyuka na shangilia ukasema mara moja mbona ulikuwa unamkataa? Yaani mimi namkataa moyoni bado hujakunjua moyo wangu.
utaki arudi Simba.
Kama kusema huyu mimi bado naendelea kumwamini. Ila matukio yake nitashiriki. Lakini kumwamini, hiyo asahau.
Imani ni ndogo sana.
Asahau. Wachezaji niliokutajia, nitawaamini wakiwa sehemu tofauti. Sio unyamani.
Bwana Miraji, usajili wa dirisha dogo kwa namna ambavyo unaendelea, Yanga hiki ambacho wanakifanya ni kitu ambacho wanatakiwa kufanya, ni kama wameamua kupitisha panga hivi.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukadhani usajili wa dirisha kubwa.
Wapo kwenye target zao, wanaona kabisa target zetu inabidi tufanye hivi. Kwa sababu wapo kwenye mashindano karibuni yote. Umeona? Wapo kwenye mashindano karibuni yote. Kwa hiyo wapo kwenye ndani ya target zao. Kwa hiyo kitu ambacho wanachokifanya kwangu mimi siwezi kuwashangaa. Yeah.
Na ushangai kabisa.
Siwezi kushangaa kwa sababu maisha ya mpira mimi najua mchezaji huko anaweza asicheze huko akacheza. Umeona? Mwangalie yule Scott. Katoka Manchester pale hamna shughuli.
Tomini.
Haya Napoli.
Napoli. Mtu mwingine kabisa.
Haya Hujland yule katoka Manchester pale. Haya Napoli. Ndio maisha mpira hayo. Unanielewa? Hayo ndio maisha ya mpira. Kwa hiyo mimi siwezi kushangaa kwa wachezaji ambao Yanga wanaochukua sasa hivi, ukija kuangalia sehemu wanazotoka namba zao sio mzuri. Lakini mchezaji usimhukumu kwa sehemu ambayo alotoka na namba zake. Mhukumu kwa sasa alipokuwepo na nafasi anapata, kwa nini atoi? Na mhukumu na yule mtu aliyomleta.
Sema ilikuwaje?
Ilikuwaje?
Atoe sababu.
Mbona umecheza kamari ambayo unajua kabisa unaliwa? Mbona unajua wapo wachezaji ambao hataki feli uonyeshewe kidole. Unyoshewi kidole.
Unakunja zako unasema mlimtaka
Ai, hai. Yeah, ndo mfano mdogo nimekutolea.
kama mlivyokuwa mnamtaka Miquissone arudi kutoka Raha.
Kama Luis Jose Miquissone, yule hana baya, hana baya. Ana matukio makubwa sana akafanya unyamani ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Yaani ule tukio lake moja ukikumbushwa la National Ali, ile anapiga mchi ile kamba ile.
Ule mua
Alshanawi anaicheki hivi, anakuta haelewi imepitaje. Nje ya uwanja kuna tukio kubwa sana alilifanya, unaona kabisa huyu kama akazaliwa unyamani. Wachezaji kama wale hawana baya, mimi nikisikia hata wakirudi, hata wakifeli siwadai. Siwa?
wa
Manake nje ya uwanja naipambania timu na ndani ya uwanja naipambania timu.
na unamuona anacheza kwa moyo wote.
Na hata ukija kuangalia huku alipokuwepo namba zake zinamruhusu. Sasa unamhukumu vipi?
Ujisongo sasa hivi.
Unamhukumu vipi?
Sema Miquissone naye alijifunza Uswahili. Unajua kuna hapo katikati hapo akaandika caption nirudi au
Wale si unajua washakaa sana hapa, afu wana marafiki wengi sana. Kwa hiyo vitu vile ni kwa kawaida tu. Kuandika 1 2 3 na kwa kawaida tu.
wanajua kinachoendelea.
Wanajua ni mazingira tu ya hapa hapa, hapa na pale, hapa na pale, unakutana na marafiki wengi wanawafundisha baadhi ya maneno, kuandika. Kwa hiyo kawaida ya kawaida. Miquissone kakaa sana, afu ukija kuangalia sisi na Msumbiji ni majirani vile vile. Msumbiji naweza kusema robo tatu watu wanaongea Kiswahili. Yeah, kwa ni majirani. Kwa hiyo sio jambo la ajabu.
Bwana, kauli ya Ally Kamwe Kwenye usajili wa hili dirisha dogo, yeye anasema wachezaji ambao wanaenda kuwasajili, karata ambayo wanaenda kuitupa hivi sasa ni karata ya wachezaji ambao wakifika pale hawatakiwi kuanza kuulizana, ni anapewa jezi.
Ndio.
Na alitolea mfano kwamba wakienda Cairo pale Misri, wachezaji ambao wanasajiliwa sasa hivi Yanga, anapewa jezi, bwana nenda kazungumze na Al Ahly, mtu anaonekana akapambana kweli.
Kwa hiyo unamhitaji players ambao utamuongeza au utawaongeza kwenye timu yako. Unawahitaji tukifika Cairo wakazungumze. Yaani tukifika na Al Ahly, bwana yeye tushika jezi twende pale. Tukifika Misri tupambane kweli na Al Ahly tukiwa na hawa wachezaji ambao ripoti imeelekeza.
Wamemtambulisha Emmanuel Mwanengo, wamemtambulisha Damaro. Ni wachezaji wenye hadhi ya kwenda kuipambania Yanga dhidi ya Al Ahly ligi ya mabingwa barani Afrika.
Hao wachezaji namba ziwabebi, ila muda na nafasi ndio utawabeba. Ila kwa namba anavyoongea yeye akae kimya. Yeye huyo Ally Kamwe ndo alisema una mchezaji AI.
AI Doumbia.
Yeye na ule mchambuzi wao wa mchongo ule. Mchezaji sio anapiga pasi inatambaa kama kisu na kata kona yenyewe kama on act movie. Si ndio alivyoongea? Hatua mwisho
Lakini si waliona malimali ipo
mchezaji anahitaji nafasi. Kumbe ile CV yake ilikuwa ya muda mpaka vumbi ifutwe. Kwa hiyo wakae kimya. Kwa hao wachezaji wanaongea sasa hivi, namba ziwabebi.
waliosajiliwa
Namba haziwabebi. Ila kwa sisi watu wa mpira tunajua swala la muda na nafasi. Tuna respect iko kitu. Wasimalize maneno. Hizo risiti ndo kila siku zinawarudia. Marudia risiti kwa Doumbia, imerudia risiti kwa Boyeli, sasa hivi wanarudia huo mtindo. Na hao wachezaji wanawataja hao wawili, namba ziwabebi.
Mwanengo na Damaro.
Damaro alikuwa achezi toka Gamondi aingia, alikuwa anacheza michezo michache sana, sio michezo ile ya maamuzi. Umeona yule mwamba kule alikuwa anacheza, lakini angalia namba zake.
Na watu wamejiuliza sana kwa Mwanengo,
Waacha hayo mambo babu, wanawatia pressure wale wachezaji, alafu watu wa mwisho ndo hawatoi kitu.
watu wanajiuliza zaidi kwa
Angalia Pacome alivyoingia, angalia Yao Jeshi alivyoingia, hawakuimbwa hao hapo hao. Miguu yao ina sanaa yenyewe imeenda kutoa majibu. Waacha hayo mambo bwana.
imeonekana uwanjani
Wanazinguaga nao santemu ndo wanasababisha, yani soka letu linaonekana la mdomoni sana. Waacha mambo ajabu ajabu bwana. Wanazinguaga sometime bwana Tuzo. Kweli wanazingua. Wasemaji wetu nao wamekuwa comedy zimepitiliza sasa. Ukimsikiza Ahmed Ally, ukimsikiza Ally Kamwe, tofauti yao sasa hivi hata uioni. Unaona comedy tu kama Mr Bean na Charlie Chaplin tu.
Kwamba comedy zimezidi kuliko uhalisia,
Kama Mr Bean na Charlie Chaplin tu. Yaani huku comedy huku comedy, mambo ya ajabu ajabu.
lakini si ndio vitu ambavyo mnapenda kufurahi.
Tuliambiwa hapa steka refu limeenda juu, wa kipo wapi? Waache bwana hayo mambo bwana. Waache watuzi makusudi. Au umesahau steka refu wa? Umesahau wewe?
Steve Desse Mukwala
Wa. Na sisi tukaingia kwenye huo mtumbwi. Hatua mwisho tukatunaomba msaada, tuokoeni, tuokoeni. Waache bwana. Miguu yao wenyewe itaongea bwana, tutawaimba wenyewe, waache tu.
Waache wachezaji waongee.
Ya, miguu tutaimba wenyewe. Simuona Diarra aliingia kimya kimya. Sio Diarra. Sio Diarra, anaonesha klabu, anaonesha national team. Diarra kuimbwa, Pacome kuimbwa. Mchezaji aliingia kwa pressure Stephane Aziz Ki, ndio maana msimu wa kwanza alipata tabu. Umeona ndo sasa nataka kuwapa pressure kama kina Doumbia. Waache mambo yao, namba ziwabebi, waambie namba ziwabebi. Ila tuna respect mchezo wa mpira, wanaweza akaja kuwaka. Ila waache hayo maneno.
Bwana Miraji ili ameliongea kwa ukali kweli kweli, waache hayo maneno. Namba ambazo wanazo wachezaji, ukimwangalia Mwanengo, ukimwangalia Damaro, ni namba ambazo haziwabebi, tofauti na vile ambavyo msemaji wa Yanga amezungumza kwamba wachezaji ambao wanasajiliwa kwa hivi sasa ni wachezaji ambao wanaenda kupambana na Al Ahly, wanapewa tu jezi, twenzetu uwanjani, miguu inazungumza. Asante sana na uendelee kuenjoy. Hii ni Tuzo Online, tunakupa kile ambacho unastahili. Chao.